Kikao hiki kiliitishwa kwa madhumuni maalum kabisa. Hatukiitisha tu. Sasa sijajua mfamasia kama tuna routine meeting za timetable ya mwaka, lakini naamini kikao hiki kilikuwa na objective yake. Ndio maana kikaitwa ili tuweze kurekebisha baadhi ya mambo, ili tuweze kuboresha huduma kwa wananchi hawa. Wananchi wengi wanapenda kwenda moja kwa moja kwenye maduka ya dawa kwa sababu wanazijua wenyewe, lakini sababu kubwa, mwananchi hataki foleni na hataki ule mzunguko wa health facility, wakati anahisi akienda kuchukua dawa fulani anapona. Sasa kuna issue ya dosage vis-a-vis affordability ya client. Anahitaji dozi ya siku 5, lakini ana fedha ya dawa ya siku 2. Si mnanielewa? Yapo hayapo? Sasa haya najua ni changamoto kubwa kwenu pia, si ndio? Ni lazima tuiangalie vizuri. Ni lazima tujue namna ya kuzungumza na wateja. Ni lazima ajue athari za kutumia dawa isiyokamilisha dozi. Sisi tunaelewana eh? Tunaweza tukaangalia upande mmoja wa affordability kwamba hawezi ku afford the full dose, lakini unataka umsaidie. You think you are helping her or him, lakini unaenda kutengeneza usugu wa nini? Dawa. Kwa hiyo watu wa huduma tujue namna kuzungumza naye. Anaweza kanunua kwa installation, lakini uzungumze naye kwamba nakupa za siku 2, athari ya kutomaliza dozi ni 1, 2, 3. Nenda tafuta hela nyingine, ukimaliza siku 2 rudi uje ongeze dawa ya siku 3. Tuzungumze nao. Kama kweli ukijiridhisha huyu mtu hawezi kununua full dose. Na kuna dawa za alternative, si ndio? Kama una amoxicillin na hizi dawa hazifanani bei, sio? Hizi dawa hazifanani bei. Kwa hiyo usije ukariri dawa ulionayo na ni very expensive compared to dawa ambayo ni alternative kwa the same problem, alafu hutaki kumwambia kwa sababu wewe huna. Sisi watu wa huduma za afya tunaangalia zaidi ubora wa huduma. Hicho ndio kitu cha kwanza. Hata sisi tunaposajili maduka ya dawa, tunachoangalia ni kwanza ni mdau ataenda kutusaidia kutoa huduma za nini? Za afya. Hicho ndo tunaangalia. Tunajua ninyi mnapoanza kufungua dawa, cha kwanza unaangalia biashara. That is you, mmiliki wa duka la dawa. Objective yake ya kwanza ni biashara. Basi kile ambacho tunatekeleza kwa sasa kiwe bora. Tunaelewana ndugu zangu? Kile ambacho tunatekeleza kwa upande wetu pamoja na changamoto hizi kuwapokea bila prescription, basi kiwe bora. Na ikiwezekana muulize maswali kadhaa ili uweze kujua dawa anayoitaka ndio hicho anachoumwa. Mtu anaweza akawa anataka dawa za minyoo kumbe anaumwa malaria. Mtu ana shigellosis alafu anataka dawa ya minyoo. Anaenda kupona au ndo anapata fedha tu alafu mwenzio anaenda kuumia. Mnatumia vyeti vyenu vibaya. Mtu anatumia duka, amefungua duka lake, anabandika cheti chake, lakini in reality, kiuhalisia, physical, wewe hauko pale, hauzi. Mwenyekiti, ni uongo?
Kweli.
Ninyi mmekuwa ma champions wa kuacha vyeti vyenu kwenye maduka ili mumpe uhalali mwenye duka wa kuendelea kuuza dawa kwa wananchi hawa. Hivi hatuwazi madhara ya wananchi hawa? Hatuwazi huko. Wewe unayempa, unayeacha cheti alafu anaenda kuuza, hata sio medical personnel, ni kama anauza pipi. Don't you think of the negative effect to the clients? Have you ever think about adverse effect of medicines to our clients? Tumekuwaza? Au unavoacha pale unawaza fedha utakayepewa ili uuze cheti. Hilo ni kosa la jinai. Kwanza ni kosa la jinai.
Wala sio kosa la kawaida la kufikiria utampiga mtu fine kama ambavyo famasia mnafanya TMDA. Kuacha cheti akauza mtu ambao sio aliyesoma ni kosa la jinai, unapaswa kushtakiwa mahakamani, kwa sababu hatuwezi kujua mtu uliyemwacha amesababisha madhara makubwa kiasi gani kwa wananchi. Tufuate taratibu na miongozo na sheria ambazo tumepewa tuzitumie. Lengo ni kutoa huduma ambazo ni bora na kuacha kutengeneza usugu wa hizi dawa. Kwa hiyo miongozo yote ambayo tutafundishana hapa, tutakumbushana, wewe inawezekana hujui leo ndo naipata, tuzitumie.